Otenene na abana bao, otenene na abachokoro bao, otenene na abanto bacha korwa Bogetutu, erinde egere ororekane, omanye gotoa omoteneneri bw'efamiri yaino korwa ase omwana oo, arwe introduction y'edageka eyemo, moikaranse.
Aye twachire ase sokoro orarire, tiga tomoike ase omorembe. Efamilia eye ya Monyenye nenene ere, nenene, abanto mbare abange, Nyasaye natoseseneti naintwe, tobwate abande. Alafu bono tiga ng'anse ko introduce, oyo nomoke mokogoti ominto ore korwa Naro omoke nere orenge esukuru tare konyara goika iga Sipora, alafu abwatiwe na mokeira nare iga Damaris, alafu nainche nasoa ororo. Alafu na abande mbarenge iga, omanyete gose ndogoro aria baye batigaire, Mary, Cecilia, Keuma, alafu ne brother yane omonene, bono efamiri nabo ere igo, alafu na mama na tata nabo bare.
Mbuya mono moikaranse, twakorire. Nabo chiprogram chiaito chiare kogenda igo. Abanto baminto abanene, naki namokaneirie? Mbobe nakora? Bono nkoenda tore ase abanto baminto abanene. Ntobwate Nyang'agu na oyominto, onye kare aa atenene, nere akwe ebicha. Nyang'agu onye taiyo, oyio momura ominto goetera ase omong'ina Buranda, ntobwate Makwae ne efamilia yaye, nere nabo agocha, nere akiriswe iga iga, tokore akwe ebicha. Ababiare bonsi ba Makwae, na abaamate bonsi ba Makwae bara inchuo. Nere tiga aiche, timanyeti ase abana bachia. Oh, mbara, mbuya mono. Ababiare bonsi bache ase engencho ya Makwae inchuo bosio, erinde egere mororekane bosio. Ekero mwarorekanire, basi, esabu yaino nainwe nebangwe, tokore togende.
Mwakorire? Mwakorire? Mwakorire?
Mbuya mono. Asante. Nyangaresi naranchwo. Nyangaresi onye kore na abanto bao iga bamino nchwo. Baigwa tari banto bamino, Nyangaresi aye na mwao. Aye Nyaugari, Nyaugari ribaga riao rigoika norangerigwe. Nyangaresi noyominto ribaga riaye riaerire. Oh, Buranda nchu baba. Nchuo. Buranda teba abanto bamino.
Abanto ba Nyasaye nabakwane mbuya mono mwensi. Bono nabo sokoro ararire igo buna moroche, twatebire mbuya mono ase eng'encho yogocha gotoremia. Oyo ntata ominto akorokwa Daniel Otek, naende Nyangaresi. Na mama akorokwa Christine Monyangi.
Inche omonene bwa efamiri eye na abande mbaroki otatiga bono iga batatoka iga mbuya mono.
Sara naraire lakini nabwate abana baya na bono omwana oyo oyomo nere obwekaine Ogero kabisa. Igo ntobwate Ogera etuplicate eisaine, ntobwate Mogocharo oyo na omwana omosubati ominto, ntobwate nabande abaro. Oyo nere na omopastor, omwana omosubati ominto naira gochia aria bono obeire omorandia. Bari baraiga tafadhali inchu bwango ere ng'ina naraire nchungo natigaire babere kora abanto baminto.
Abamame n'abako bairire buya. Oyo Ruth Moraa mosubati ominto okabere, oyo Gladys Bochaberi mosubati ominto ogatato, oyo Irene Jacqueline Banyani Irene na Irene mosubati ominto okane naro oyo gatano mbanyorete ibaga riogocha mwaka nataete gocha lakini rende emiaka yasukire yantebi mbatebi pole ase amate na inche ngoroku George. Iga bagocha banduka mbeta naende ekero ndi gochia seitari bagocha banduka agenda mbuya mono.
Abana bao abaigo bane baraiga abachokoro ntenena iga mwakwe bicha. Abanto ba Nyambusi mwetayari inse tokore omogano oito ekero Ombui akwanire.
Inche Joseph nkorokwa omogaka ndi oo seito Mbokiambori. Oyo na omwana ominto okorokwa Chari, noyo na omong'ina one okorokwa Karen, oyo na oyonde okorokwa Ondigo. Mama nere oyo. Mbuya mono sana ase ogocha amatanga ase okoro. Oyo na omomura one okorokwa Dani, nere omomura one omonene. Abo mwacha amatanga ase okoro, gaki moseseniwe mokoirana moirane buya. Asante.
Eye ne efamiri ya Ombui, Ombui Bwogero. Korwa iga ntobwate abana ba Ombui, omonene akorokwa Rona Kerubo, nere oyo, oyo okabere akorokwa Lilian Nyanchama, nere oyo, na inche na oyo ogatato nkorokwa Wilson Mokae, oyo okombwatia akorokwa James Kariuki, naro oyomo otaiyo iga okorokwa Makori, Felix Makori. Abande bonsi iga nabairi. Oyo magokoro korwa ensemo ya mama akorokwa Margaret Bochaberi. Eye nere efamiri ya Ombui. Oyo nere tata. Na oyo mama akorokwa Jenny Moraa.
Ouru ng'ai ore? Nyambusi nere omotangi o tata, momura oye omonene nere oyo, oroiboro rwaye narwo orwo, nabo tong'ana igo.
Mbuya mono mame, mbuya mono kegima. Ano amang'ana are kidogo lakini enda yaire bwangake. Mang'ana ara ng'encho yaye mong'ina oyo Nyambusi Mokoboko boko na bari bakoba omong'ina na barobwo bokoboko. Abachokoro mbara na abachokoro na abanto bacha korwa Bonyaigo nsarogoro ase eng'encho yokotoa amagoro. Igo rende igo sawa, mbuya mono. Ase okoboko oko kwokobee na abanto baminto batokoba mbagenderete gocha ki bagenderete gocha tiga nyare koba inkomanyia abanto b'omogaka sokoro, abachokoro mbaro na abachokoro oria. Oyo yakorokwa Mageto na omwana omotari. Motari na oyominto mochokoro bwogero. Oyo ne enyaroka yane ekorokwa Sipora, nere enyaroka omwana one ogatato. Oyio bono are mochokoro oria. Na oyo na omwana one omonene, oyio ore bono omochokoro oria bw'omogaka Ogero, mochokoro oria. Oyo noyo one omokogoti, na nigo akorokwa Nyambega gose Espon. Igo rende yare omochokoro oria. Oyo yare omokogoti o Nyambusi. Igo bono nere omokogoti. Erikobwatania oyo Geoffrey Sasat, oyo akorokwa Mary, nere rikobwatana noyo abanyambusi baria bare abakogoti. Oyo yakorokwa Chaki, yare omong'ina omotari, oyio ore bono omochokoro bw'omogaka Ogero. Noyo nigo are omong'ina one, yakorokwa Salome. Oyo nere ogwenerete gokwana, lakini rende abaswati oroche mbairire chinguru nchire chiba baurire ake. Igo inche nkomobwatia. Oyo nere omochokoro omonene kabisa bw'omogaka Ogero. Noyo nere omong'ina Nyambusi, Nyasaye asesenirie sana ase emiaka eria 85 gochia gose 86. Igo nainche nkorokwa Thomas erinde na Uhuru, eonde omochokoro omonene bw'omogaka Ogero, inche nkobwatia omoswati oyo iga. Tiga Nyasaye abasesenie. Ebicha neng'ai mwaira? Konya yachire gose naki yaba?
Kerete agwo. Bono ase eng'encho totagete gokora chiprogram chiaito, igo nkomoreta pastor, abageni baria bare koretwa, na abageni bande baito barware batenenigwe, baorokie esaruti tokore amatanga aito buya. Pastor nchuo.
Bino aratwakori recognize mbuya mono. Twasaba abanto baria barua North West Kenya Conference Elacha tuje mbele hapa ili tusimame hapa tuweze kutambulishwa kwa dakika fupi tu, halafu tutakuwa tumekamilisha zoezi hilo, tupeane program kwa kanisa ipange wahubiri. Pastors, we could wish to allow only our executives to remain, but we are requesting all our members and other pastors to be here for recognition. Washiriki wote ambao tumetoka Kitale tuje ili tuwapatie nafasi wale walitoka Kapenguria wote, watu wote ambao walitoka kwa ajili ya John Ngwana, kujeni nyinyi wote hapa ili tuweze ku recognize. Na hata mimi niliwafanyia kazi hiyo kesi nilikuwa lini hapo. On our behalf, we'll request Pastor Joseph Namunyu, who is our ministerial secretary, to introduce us.
Basi abaminto abanchwa abaka na abaye na abakwane bonsi mbi mbuya mule mbuya mule naende. Ninaitwa Pastor Joseph Namunyu. Wale ambao wanasikiza Radio Citizen kila asubuhi Jumamosi, mhubiri ambaye hubiri Radio Citizen ni huyu ambaye leo mnamuona hapa. Ujambo msikilizaji, na karibu kwa mahubiri ya siku ya leo. Majina yangu ni Pastor Joseph Namunyu. Kama mnasikia hiyo sauti, leo iko hapa Mabariri. Bwana Yesu asifiwe. Pia tunashukuru Mungu, tulioa msichana anaitwa Anaitwa, before Janet, kuna Evelyn kutoka hapa chini. Evelyn, yule msichana ambaye alikuwa hasikii. Alikuwa kisiwi hapa hapa kwa hii kona hapa chini. Sisi ndio tulichukua huko Mumias wakati huo nikiwa mchungaji Mumias. Pia tumetoa hapa msichana anaitwa Janet Nyamboka. Nyamboka ambaye ni anatoka sehemu hii. Tunashukuru sana. Basi hii ni timu ambayo imetoka Kitale na ningependa nianze na wale ambao wametoka Kapenguria Station. Naomba usonge tu mbele kidogo wachukue picha. Yeah. Tungependa kuchukua muda sana kwa sababu hawa ndio wanaenda mbali sana. Kapenguria ni West Pokot. Just a word of pole in 1 second. An elder.
Twasema pole kwa jamii ya mzee huyu ambaye amelala. Pastor alipokuja kule Kitale Kapenguria tulijuana na yeye ni mtoto wa nyumbani. Mimi hivi kwetu ni hapa. Kwa majina naitwa Samuel Rioba na ni mmoja wa wazee wa kanisa la kule tumetoka. Kwa hivyo nasema familia pole, lakini mzee wetu ni kwamba alikuwa amemjua Mungu. Tunatumaini ya kwamba tutakutana Mungu anaporudisha ufalme wake. Mungu awabariki sana.
Musa Kipsoen huko na kwingine, tunashukuru sana mchungaji, God bless you. Pia tuko na timu ambayo pastor amekuwa mchungaji wao, timu kutoka Amazing Discovery pale Kitale mjini, wakiongozwa na Elder Otieno, Elder Makori na Elder Bozire. Basi one of you can say hi. Pole, sorry.
Pastor, tunasema pole sana kwa kumpoteza baba mzazi. Ni uchungu kumpoteza mzazi. Ndio sababu tumekuja ili tuwe pamoja nao kwa muda huu ambao ni muda mgumu, very difficult time. Kwa hivyo wazee wote wa Amazing pamoja na mchungaji ambaye hakuweza kufika kwa sababu fulani, tunasema Pastor pole. Pole kabisa na Mungu akushikilie. Thank you so much.
Thank you so much. Kwa ajili ya kuleta wachungaji ambao tuko nao na mchungaji, naomba tunasonga mbele kidogo, the pastors kindly. Now Pastor Joseph Ocharo, kama vile tutakaoambiwa baadaye, sasa hivi anafanya kazi pamoja na sisi. Tunashukuru sana Pastor Ocharo. Basi kuna wachungaji hapa, I think mtajitambulisha tu majina na sehemu ambayo anafanya.
Pastor Abraham Omwenga, mchungaji, Marigo District, Mount Elgon Station, Northwest Kenya Conference.
Pastor Jeff Ochindo, Luanda Do District, Handa Bukwala Station.
Asante sana. Kakamega Station. Yeah.
Pastor Ndugu George kutoka West Pokot, Karameni.
Yeah, huyu anatoka mbali sana karibu na mpaka ya Uganda kule Pokot.
Mimi ni Nyakeo Charles, mchungaji ambaye nimestaafu. Kwa niaba yangu na familia na kwa niaba ya wachungaji ambao wamestaafu, pastor na familia ya mzee Ogero, tunasema poleni, Mungu awafariji na azidi kuwa nanyi. Asanteni sana.
Asante. Amekuwa kiongozi wenu huku, huyu ni ndugu yake. Sisi huko juu tuko na muko na sisi. Sijui nyinyi ndio sisi ndio tuko na nyinyi ama nyinyi ndio mko na sisi. Kwa hivyo karibuni. Tuko na amewakilisha treasury nzima kwa sababu vile nimewaambia mchungaji ni mtu mkubwa na amewakilisha na our internal auditor wa conference, ndugu Sichangi.
Wote wana na binti za Mungu, hamjambo? Hamjambo tena. Ya mimi nimekuja pia kumpa mchungaji Ocharo pole kwa yale ambayo yametendeka. Ni vigumu sana, ni hali ambayo si rahisi, lakini Mungu atakuwa pamoja nami. Kwa majina, jinsi mchungaji alivyo ni introduce, ni Samuel Sichangi, na mimi ni kijana yenu. Mimi nimeoa hapa Nyisengera baada ya Omoringamu.
Pale ndipo mimi nimetoa. Kwa hivyo ninashukuru kuwatembelea tena, japo sina kitu, lakini Mungu awabariki.
Watu wako huku tu. Yeah, asante. Tuko na Pastor Elijah Okot Nyaribo. Pastor Elijah Okot Nyaribo ndiye anasimamia vijana katika conference yetu. Conference yetu inachukua kaunti 7: Busia, Vihiga, Kakamega, Bungoma, Trans Nzoia, West Pokot na Turkana County. Kwa hivyo tunatokea hapa Kisumu, tunamalizia kule Lokichokio sehemu ya Kakuma. Karibu sana Pastor.
Abana ba Nyasaye abakera banene torasa obokong'u na nimbuya muri mwesi. Pastor Ocharo, pole, Mungu azidi kuwafariji.
Tuko pia na Pastor Emma Chemai, Mchungaji Emma Chemai, nani hiyo ingine? Nyabanga. Yeye pia ni Women Ministry Director wetu katika North West Kenya Conference. Karibu.
Asante. Naambia Pastor Ocharo pole. Yeye ameoa mwanafunzi wangu na mimi niko nyumbani Nyamira, Buone, Rigoma, Wanyama, Nyangori. Sasa mimi niko nyumbani. Mungu awabariki.
Zangu ambao tunafanya nao katika ofisi, katika departments, ni wakati mzuri ambapo nitaweza kuleta kiongozi wetu, na yeye ndiye kiongozi ambaye yeye ndiye anayeongoza the new field katika kuiandaa kuweza kufunguliwa kule kwetu tunaita promoter, chief promoter. Na pia yeye ni executive secretary kama yule ambaye alikuwa hapa. Yeye ni executive secretary katika kaunti saba hizo ambazo nimetaja. Yeye si mwingine ni Mchungaji James Boyo. Atakuja atoe rambirambi yake na ya kwa ajili ya wakubwa wetu, na baadaye atuletee mgeni wetu ambaye atahubiri siku ya leo. Mtumishi Pastor Boyo alikuwa wa kwanza hapa. Tunashukuru pia timu kutoka Flyover Church walikuwa hapa jana, wametoka asubuhi. We want to really recognize them.
Waombolezaji, poleni jameni kwa siku ya leo. Inaonekana hii inaenda generator.
Damu ya Yesu yaosha dhambi, yaosha dhambi ya binadamu, tukiomba na kumwamini. Damu ya Yesu yatutakasa. Damu ya Yesu yaosha dhambi, yaosha dhambi ya binadamu, tukiomba na kumwamini. Damu ya Yesu yatutakasa. Njoni, twende kwake Yesu Mkombozi, kwake Yesu tutapumzika. Njoni, njoni, twende kwake Yesu Mkombozi, kwake Yesu tutapumzika. Wale wanaokosa tumaini, kwa Yesu kuna matumaini, japo dhambi zetu ni nyekundu, zitakuwa safi kama theluji. Wale wanaokosa tumaini, kwa Yesu kuna matumaini, japo dhambi zetu ni nyekundu, zitakuwa safi kama theluji. Njoni, njoni, twende kwake Yesu Mkombozi, kwake Yesu tutapumzika. Njoni, njoni, twende kwake Yesu Mkombozi, kwake Yesu tutapumzika.
Si mnajua Mogaka ni mtu gani? Si ni mzee? So kwetu Boyo ni Mogaka. Si ni kweli?
So hatuendi mambo mengi, nafikiri nilikuwa nimekuwa introduce hapa. Nataka niseme tu kwamba nataka nikaribishe mhubiri aweze kuhubiri neno la Mungu kwa muda mfupi, maana masaa ndio haya yanaenda. Jenereta ikija, isipokuja na wana wanatengeneza pale. Wangapi wanasema mhubiri karibu jameni? Pastor karibu. Nimezoea kitu mhubiri haifanyi kazi. Charo tunafanya naye kazi kule Kitale. Mwingine ni mgonjwa mwenzetu. Tungekuja wengi lakini kwa sababu ya safari ndefu na pia wengine walikuwa na kazi nyingine. So wangapi wanamkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kunena? Asante, Mungu awabariki.
Waombolezaji wote, ikiwemo pasta wetu mpendwa Pastor Ocharo, ndugu zako wote kwa familia, mama mzazi ambaye yuko na sisi, na wote ambao mmekuja kuomboleza pamoja na kanisa, na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekusanyika hapa kwa ibada ya mazishi ya mpendwa wetu Mzee Ogero, ambaye ni baba mpendwa ambaye amelea watoto kwa njia nzuri na kuwa na familia inayopendeza. Nimekuja leo tu kuwatia moyo tuelewe ya kwamba kitu ambacho kinaitwa mauti huwa ni tisho sana kwa mwanadamu, na kwa sababu mwanadamu hakuumbwa awe ni mtu wa kufa tangu mwanzo, miili yetu huanga sio tayari kila mara kupokea mauti, na ndio sababu habari za kifo zinapotupata tunashtuka, tunakuwa na huzuni, tunalia na kuomboleza, kwa sababu neno ama kweli ni neno baya. Na kwa hivyo katika haya matanga ama katika haya ama kweli, nataka kusema ya kwamba tuweze kufarijika katika Bwana. Biblia inatuambia ya kwamba katika Ufunuo 14 aya 13 nasema ya kwamba nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Tuna leo sema ya kwamba heri Baba Ogero ambaye amelala katika Bwana. Jambo kubwa katika maisha ni kulala katika Bwana. Unapokufa katika Bwana ni habari njema mbinguni, kwa sababu unakufa katika matumaini. Unapolala katika Bwana, hata unapohuzunika, yule sema ya kwamba hata mkihuzunika, mhuzunike kama wale ambao wana matumaini, kwa sababu mauti ya mtakatifu si habari mbaya kwa Mungu. Mauti ya mtakatifu ni habari njema, kwa sababu huyo mtakatifu amepumzika baada ya taabu zake. Ndio sababu Biblia inasema kwamba heri wafu walalao katika Bwana, heri wafu wafao katika Bwana. Ni tangazo kwetu walio hai ya kwamba ni heri kama utakufa ufe katika Bwana, kwa sababu ukifa katika Bwana wewe unapumzika na taabu za dunia hii pia unapumzika kutoka kwao. Ndio sababu Biblia inatuambia katika Isaya 35 aya 10. Isaya 35 aya ya 10. Sijui kama kuna Biblia hapa ya Kikusii. Hapa hakuna Biblia ya Kikusii. Sema ukweli, hakuna Bible ya Kikusii hapa.
Karibu wako naye.
Usome Biblia ya Kikusii kwa sauti kubwa.